Nanielewa? Na ndio maana nikupe akili. Siku utakapokuwa na taasisi yako, siri ya kuwa na taasisi yenye nguvu ni kujizungushia na watu wenye nguvu. Yaani ukiwa umekaa hapa, huku kuna dude la archaeology, mtaalamu wa archaeology. Hapa kuna mtaalamu wa uchumi, hapa kuna mtaalamu wa ecology, hapa kuna mtaalamu wa geology, hapa kuna mtaalamu wa economy, hapa kuna mtaalamu wa siasa. Unajizungushia na majabali wataalamu wenye uwezo. Ukiwa dhaifu ukazungukwa na wenye nguvu, wewe una nguvu. Umenielewa? Ukiwa na nguvu umezungukwa na wadhaifu, wewe ni dhaifu. Therefore, intelligence is to surround yourselves with strength. Let me speak in English in case you don't understand. If you are strong but surrounded by weak people, you are also weak. If you are weak but surrounded by strength, you are also strong. Therefore, intelligence in life is to be able to locate talents, gifts, abilities, and surround yourselves with strength. You become immovable. Na ndio sababu unamkuta mtu wa kawaida ila ana akili ya kujizungushia na wenye akili. Huku utapata ushauri sahihi. Jizungushie na wenye akili na uwaamini hao wenye akili. Sio wewe umezungukwa na maprofesa badala ya kukushauri wewe, wewe unawashauri wao. Na akili kubwa kuliko zote duniani ni kusikiliza. Ule uwezo wa kusikiliza. Una nguvu sana, una akili sana, una uwezo sana, una mamlaka makubwa sana. Ukiwa na uwezo wa kusikiliza utashinda. Unajizungushia na wenye nguvu. Lakini jizungushie sasa na wambea. Vimbea vile havikupingi lolote. Vinasema oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yes. Umeupiga mwingi, oh yeah. Oh, ah, yeah, yeah. Yani hapo safi kabisa. Ya safi. Safi. Ya, ya, ya. Kwa sababu wenye uwezo huwa wanabebwa na uwezo wao. Narudia tena, wenye uwezo huwa wanabebwa na uwezo wao. Vimtu visivyokuwa na uwezo vinabebwa na kujipendekeza. Mwenye uwezo hana haja ya kujipendekeza. Najua ukinipa nyanga hapa nitakupromoshea hapa. Ukinipa vitu hapa nitakupromoshea hapa. Kuna jamaa mmoja alikuwa hapa University of Dar es Salaam miaka ya zamani, nafikiri itakuwa ni kama sio 2000, alikuwa anaitwa Professor Wamba. Nafikiri Mwangeo ulimkuta Wamba dia Wamba. Jamaa alikuwa na masters tu. Ana masters, anashuka historia mpaka unabeba mikono kichwani. Kwa hiyo wanamchallenge, wanamwambia we bwana, we bwana, we bwana, hata sio profesa. Ananiambia nileteni maprofesa hapa. Alafu tuweke nyanga chini hapa. Yaani nileteni maprofesa hapa, alafu tu present. Kila mtu a present. Kwa sababu akilini kuna kitu kinachowakilishwa na makaratasi. Yaani kuna kitu tunategemea kwenye akili ya mtu, kuna kitu ambacho makaratasi yanaelezea kuna nini. Ya makaratasi ya kubandika ukuta yanaelezea kichwani kuna nini. Kuna mwingine makaratasi ya ukutani yapo, lakini si lazima makaratasi ya ukutani yakaelezea kilichomo kichwani. Na kuna mtu mwingine hana karatasi, mweke pale uone atakavyotoa kamasi. Kuna watu ambao wamepewa na Mungu vipaji. Kama mtu kadogo tu, jifunze kusikiliza hata usiowapenda. Unasikiliza, unamsikiliza, sikiliza, sikiliza. Hata kama ameongea pumba, mwambie nimekuelewa. Wewe sikiliza, nimekuelewa. Na wewe nimekuelewa, na wewe nimekuelewa, na wewe nimekuelewa, na wewe nimekuelewa. Sasa kusanya madesa ya hawa, unganisha na ulicho nacho, tafuta na kwa wengine. Ukija kutoka ni kama kombola linalotoka mikononi mwa shujaa. Ukizungukwa sasa, viongozi dhaifu wanaogopa kuwa challenged, kwa sababu kama umejizungushiwa na watu imara, ukisema jambo wanakuambia samahani mheshimiwa, samahani sana, unajua hili ulilosema ni sawa, lakini population ya dunia sasa hivi ni bilioni 8 inaelekea, Na tukiangalia ndani ya miaka 30 ijayo dunia inaweza kuwa na watu bilioni 10 na kitu. Na kwa Tanzania tu hapa Dar es Salaam inaweza kuwa na watu milioni 15. Kwa hiyo jambo hili tunavyolipanga, tusilipange kwa kuangalia Dar es Salaam. Tuangalie Dar es Salaam yenye watu milioni 20 ili tupange hivi na hivi. Tusipange tu leo mheshimiwa, tusipange tu wewe umeanza kuni pembeni. Kana yetu kengine hapa. Mnasema, unajua mimi nilikuwa nawaza kwamba hii issue ya maji, mabomba yanapasuka kila siku, kila mara unakuta mabomba yanatiririka. Yaani maji yanayopotea ni mengi kuliko maji yanayokwenda kwa watu. Kuna vyanzo vya maji sisi hatuna tatizo. Maana tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Nyasa, tuna ziwa Tanganyika, tuna maji mengi. Shida sisi ni usambazaji, namna ya kuyasambaza ndiyo issue yetu. Kwa nini tusitengeneze gridi ya taifa ya maji? Kama ambavyo kuna gridi ya umeme, tuwe na gridi ya taifa ya maji. Maji yote yakusanywe, yapelekwe mahala pa juu pa Tanzania, yashuke kwa gravity. Wewe naona unaanza kunifundisha fundisha, kaa pembeni. Kwa nini tusiamue Tanzania kuisuka ikawa na kebo za gesi, badala ya watu kubeba limtungi la gesi anakimbia nalo kwenye bodaboda? Tutandike mabomba, kila mtu aweke gesi ndani ya nyumba yake, awe anafungulia gesi kama anavyofungulia maji, tumwekee mita, awe anapika kwa kutumia mita. Wewe umeanza zako, umeanza zako, kaa pembeni. Vinakuja vile vi yes man sasa, oh yes, hamna neno, endelea, endelea, endelea. Nataka nikwambie, siku utakapokuwa kiongozi, ama ni kampuni ama ni shirika, jizungushie watu wenye uwezo, jizungushie watu wanaoweza, jizungushie watu wenye maarifa, jizungushie watu wenye uwezo wa kusema hapana, jizungushie watu wenye uwezo wa kusema hapana. Kaa kidogo. Kuna watu unajizungushia ambao wanasema hivi, mheshimiwa, hapana, kama ni hivyo mimi naomba nijiuzuru. Kule tunakoelekea sio, mimi naomba nijiuzuru. Kama ambavyo Daudi alikuwa na Ahithofeli. Biblia inasema shauri la Ahithofeli wakati ule ilikuwa ni kama mtu anazungumza na Mungu. Ahithofeli alipohamia kwa Absalomu, Daudi hakuwa anaombea Absalomu. Daudi akasema, Baba Mungu, ninakusihi uniokoe na shauri la Ahithofeli. Unanielewa anachosema? Yaani Daudi alikuwa na waziri mkuu anaitwa Ahithofeli. Ukimuomba ushauri ni kama akikushauri ni sawa unamuongea na Mungu. Sasa huyu Ahithofeli akamwasi Daudi, akahamia kwa mwanaye Absalomu. Huyu Absalomu akataka mpindue mfalme Daudi, lakini kwa kutumia mashauri ya aliyekuwa mshauri wa baba yake. Baba yake akaomba, Mungu ninakusihi uniepushe na shauri la Ahithofeli. Anajua Ahithofeli atakaposhauri tu nimekwisha. Kuna watu wakikushauri umepata, kuna watu wakikushauri umefanikiwa, kuna watu wakikushauri umepenya. Mchana wa leo uko kwenye nyumba ya mshauri wa ajabu. Pokea mashauri hayo upenye. Pokea mashauri ya biashara, penya. Sema na penya. Haleluya. Rakapasikish. Ikabidi Daudi akasema, huyu mwanangu Absalomu jioni wana kikao cha kupanga namna ya kunishambulia, na Ahithofeli atakuwepo. Atakachoshauri Ahithofeli nimekwisha. Sasa kwa nini Ahithofeli sio mfalme? Kama ana akili mpaka ya kumtetemesha mfalme, yeye hajaitwa kuwa mfalme, ameitwa kumchochea mfalme. Unapokuwa kiongozi lazima uwe na watu pembeni mwako wenye kutoa mashauri. Baba, hili hapana, tufanye hili hapa. Baba, hili hapana. Na wanafanya hivyo, wewe huwaoni ni maadui, unawaona wananiimprove, wananisaidia, wananiimarisha. Baba, hili hapana, tufanye hivi. Hili mheshimiwa, hapana, tufanye hivi. Ogopa sana ma yes man. Iendelee, iendelee tu kama vile vile vilivyopangwa. Oh yes, oh yes, iendelee, iendelee. Ikicrash, mkidondoka pap, hatupo, tumeshaondoka, tumeenda kwenye umbea kwa mtu mwingine tena, yes ya mwingine tena. Wakiteleza huko hatupo, hatuwajibiki. Ahithofeli akamwambia Absalomu, nisikilize mimi, usiku wa leo tumshambulie Daudi akiwa amechoka, ana fedheha, tutampiga yeye peke yake na wale wengine wote tutawatawanya na Israeli tutairudisha. Jambo hili lifanyike usiku huu huu. Daudi akaona la, Shauri alilopewa muasi wangu ni hatari, inabidi nitume mtu wa kwenda kusema uongo. Akatumwa jamaa mmoja anaitwa Abishai, Hushai. Akaambiwa, Hushai, jifanye kwamba na wewe umeniasi, yani jifanye, kanitukane sana kule kwa Daudi. Kasema Daudi mshenzi sana, Daudi mpumbavu sana. Mwangalie sana mtu anayekuja kumtukana mtu, usifikirie hii wamegombana, anaweza kuwa amekuja kukuseti. Angalia moyo, usiangalie yale maneno. Angalia sana mtu anayezungumza, anaweza kuwa amekuja kukuseti. Sisi tuna akili ya Bwana, tuna akili ya kutoka mbinguni, hamkosi kuzitambua hila zake. Piga kelele haleluya! Raka pasekesha ka Hushai kaenda pale. Mfalme mtarajiwa Absalomu, mheshimiwa mtarajiwa, anapewa mashauri. Hushai akasimama akasema, Absalomu, mimi nimefanya kazi pamoja na baba yako Daudi. Shauri hili aliyotoa Ahithofeli ni zuri, ila sio kwa sasa, sio kwa sasa. Baba yako ni mtu wa vita kwanza, hata lala na wenzake, atakuwa amelala sehemu tofauti. Kwa hiyo mtakapokwenda atawavamia, atawachinja machinjo makuu. Yaani Daudi anachinjaga bwana, anachinjaga yule mzee hujawahi sijawahi kuona, mtachinjwa ajabu. Kwa hiyo mimi nasema hivi, tulaleni kwanza leo. Kumbe anasema mlale, huyu ana mawasiliano na Daudi kwamba Daudi apumzike angalau leo ili mchinjwe kesho. Huyu anayekushauri kwamba kuna mpango mwema kesho, kumbe ndio mpango wa uharibifu kesho. Ninakupa sikio kuanzia leo, kila atakayekushauri ujue maana yake katika jina la Yesu. I release understanding to your brain. Whatever you hear from your enemies, you should perceive whether it's good for you or bad for you or for your doom. Basi mfalme mtarajiwa Absalomu akasema, nimekubali, nimekubali hilo wazo, tulale kwanza, tupumzike. Alafu Hushai akamwambia kwamba kesho tupige filimbi, Benjamini wote waje, Efraimu waje, Manase waje, kabila ya Gadi ije, Isakari waje, wakusanyike hapa, tutamwagikia Daudi kama mchanga wa pwani na tutamtafuna kama vile ng'ombe anavyotafuna majani ya shamba. Kumbe ni uongo. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa inspired akaongea kabisa, ukasikia kabisa umevuviwa, kumbe mauongo. Lazima upate sikio. Kuna mwingine ana sura kama ya mwanakondoo, mpaka atakaponena kama joka ndio utagundua anazungumza na joka. Ninaamuru kuanzia leo, Mungu akupe akili mwanangu. Kwenye biashara pokea akili, upokee ndoto ya kuona anayekudanganya kwa maneno mazuri, utagundua. Mtu aseme haleluya, shate kepasatalaba. Ehe. Absalomu akasema nimekubaliana na Hushai, tulale kwanza. Yule mshauri wa Daudi Ahithofeli akasimama mbele ya Absalomu akasema, Mheshimiwa Absalomu, kwa ushauri huu uliopewa na Hushai.
WordPress.com is professional WordPress hosting built to scale with no limits.